Hakika leo mabadiliko si makubwa sana, mabadiliko ambayo ameyafanya Seven leo. Unaujem ameanza pamoja na Bohra.
Mwamuzi wa mchezo wa leo Bamlaki Weyesa Tesema kutoka Ethiopia. Nyota huyu amekuwa ni nyota inayong'aa katika sehemu ya uamuzi barani Afrika, na hii leo huu utakuwa ni mchezo wake wa mwisho kabisa kuwa na akiwa kama mwamuzi katika michezo mbalimbali, kwa kuwa anakwenda kustaafu na anakwenda kukamilisha utaratibu wa kawaida kabisa. Hapo yuko Yaya Jabrane pamoja na Mohamed El Shanawi, wote hawa wakiwa wanakwenda kupeana taratibu za wapi nani ataanzia wapi na itakuwaje, lakini pia kupeana vile vishada maalum ambavyo vinaashiria kuwa tulicheza fainali na Al Ahly pamoja na Wydad Athletic Club. Yuko hapo Kamaku kutoka Kenya, yuko pia Dahane alikuwepo katika mchezo uliopita. Ya Aliou Dieng, yupo Mohamed Abdul Monem pamoja na Yaza Ibrahim El Anafi, nao pia wapo wakiwa wanatengeneza pacha nzuri kabisa katika sehemu ya ulinzi pamoja na Ali Maaloul na Mohamed Hani Goma.
Hakika Sven van der Block alichokifanya mchezo wa leo, ingizo la Unaujem pamoja na Sufyan Saifuddin Buhra ambao walikuwa na impact kubwa mchezo uliopita. Leo Seven ameona bora anze nao, kwa maana approach ya leo ni kushambulia tu, kuweza kuwafungua the Red Devil, kuweza kupata bao la mapema zaidi na kuhakikisha tu kwamba wao wanakuwa ni mabingwa. Na ikumbukwe tu ni kwamba Wydad Athletic wanahitaji bao moja tu ili kuwa mabingwa.
Na dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipenga cha mwamuzi kimesikika. Karibu sana Casablanca, karibu sana katika jiji la kifahari, jiji